Halo mwana wa Mungu, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Matumaini yangu ni kwamba Mungu anakutunza wewe na nyumba yako, na imekuwa ni muda mrefu sana sijapata nafasi ya kuzungumza, sijapata nafasi ya kushare na wewe vitu kutoka katika maneno ya Mungu, mambo yanayotusaidia katika mwendo wetu wa kutembea na Mungu. Ninafurahi siku nyingine tena kushare na wewe. Leo natamani ni share na wewe kitu kidogo lakini muhimu sana ambacho watu wengi wamekuwa wanakitafuta na wamekuwa wana changamoto kubwa katika maisha yao, wanashindwa namna ya mahala pa kuanzia, na hii inahusisha kutambua kipawa ulichopewa na Mungu. Watu wengi sana, Wakristo wengi na general population wanatamani sana kufanya vitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kufanya vitu vinavyomtukuza Mungu, kutumika katika huduma, lakini hawajatengenezewa mazingira ya kujua vipawa walivyopewa na Mungu na namna gani wanaweza kuwa na ufanisi, how they can be effective in the ministry, kwa namna ya kwamba wanaweza wakafanya mambo yanaweza kusaidia huduma iende mbele na kazi ya Mungu iende mbele na kubariki watu wengine katika utumishi tulioitiwa na Bwana. Natamani leo niongee vitu vichache vitakavyokusaidia wewe utakayesikiliza video hii kujua kipawa ulichonacho and how you can be effective kwa ajili ya mwili wa Kristo. Na mchungaji yoyote au mtumishi mwingine wa Mungu yoyote anayesikiliza. Changamoto kubwa ya mwili wa Kristo ni kwamba we are sitting on a gold mine. Unanielewa? Tuna watu wengi, Mungu ametupa, kuna makanisa yamejaa yana watu kibao, lakini very few pastors have been able to really recognize giftings, gifted people in the church. Na kwa sababu hawajawatambua watu wenye vipawa mbalimbali, gifted people, focus yao imekuwa siku zote kwenye wale ambao wana vipawa vya kuhubiri na mambo kama hayo. Lakini gifts, kuna watu wana vipawa, Mungu amewabariki, wana uwezo mkubwa sana ambao unaweza ukafanya mambo mengi kwa habari ya kujenga mwili wa Kristo na kusogeza kazi ya Bwana, ambao hawajatambuliwa. And because hawajatambuliwa, hawa watu hawatumiki, na kwa sababu hawatumiki, we lose the gift. Hawatumiki, na kwa sababu hawatumiki hawaheshimiwi, na kwa sababu hawaheshimiwi tunapoteza thamani ya hivyo vipawa ambavyo Mungu ameweka katikati yetu ambavyo vingeweza kutupeleka mbele na kufanikisha kazi ya Bwana. Nataka nizungumze vitu vichache ambavyo vitakusaidia wewe unayesikiliza, lakini pia na mchungaji kufuatilia na kuweza kutambua vipawa vya watu ulionao na namna gani ya kuviweka katika utendaji kwa maisha ya siku kwa siku. Na sizungumzi tu kwa habari ya mtu ambaye amepewa uwezo wa kuhubiri au kufanya kazi za huduma, lakini nazungumza kwa habari ya muumini na Mkristo yoyote, na kwa sababu kila mmoja anao wajibu wa kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Utume mkuu tuliopewa na Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo 28 mstari ule wa 20 una maneno yanayosema, na kuwafundisha yote, kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Wewe kama mtumishi wa Mungu una dhamana ya kuhubiri Injili, lakini pia Mungu amekupa agizo la kuwafundisha watu kuyashika yote ulioamriwa. Moja ya mambo ambayo Mungu ameshakuamuru wewe ni kufanya uinjilisti. Kila mtu anayo nafasi na ana wajibu wa kufanya uinjilisti, ni kutimiza wito mkuu tuliopewa na Yesu. Na uinjilisti sio lazima mtu asimame majukwaani kuhubiri. Uinjilisti ni kufanya mambo yanayomtukuza Mungu, yanayomfanya Mungu ajulikane. Kwa hiyo huko huko kazini kwake na mahali popote anapokuwa muumini anaweza akafanya mambo yatakayomfanya Mungu ajulikane, as long as atatambua kipawa chake, as long as anaweza akafanyia kazi kipawa ambacho Mungu amempa, as long as anaweza kukitumia kubariki watu wengine na kikawafanya watu wengine wamtamani Mungu aliye naye na watake kumjua. So nataka nikupe tips za kukusaidia kujua kipawa ulicho nacho. Ya kwanza, hizi tips ni maswali matatu ambayo lazima wewe kama mwana wa Mungu ujiulize, ambaye hujajua kipawa ambacho Mungu amekupa. Swali la kwanza ni hili hapa. Ni kitu gani ambacho wewe ukikifanya kinakupa amani ipitayo akili zote? Kitu gani katika maisha yako ambacho wewe ukikifanya kinakupa amani na utulivu rohoni unaopita akili zote za wanadamu? Haleluya. Kuna mambo ambayo wewe ukiyafanya ndani yako yanakupa amani. Mimi binafsi kuna jambo moja ambalo nikilifanya linanipa amani iliyopitiliza, nao ni kufundisha. Nikifundisha mimi, nikikaa siku nikafundisha vizuri na watu wakanielewa, ndani yangu amani ninayoisikia haielezeki.
Ni kitu ambacho yani ninaona hata Mungu amekifurahia. Kutoka ndani ya moyo wangu nasikia amani ya kiwango cha juu ambayo siwezi kuielezea. Ni amani ambayo siipati mahali pengine popote. Yesu alisema amani niwapayo mimi si kama ulimwengu uwapayo. Ni amani ya tofauti ambayo siwezi nakuwa na utulivu ndani ya moyo wangu ambao siwezi kuulinganisha na wakati mwingine wowote nikifundisha. Kwa kiko kitu ambacho wewe ukifanya kitakuletea amani. Amani ambayo huwezi kuieleza kwa maneno ya kawaida. Hicho kitu hicho. Tafakari hicho kitu, ujiulize ni kitu gani. Jambo la pili, swali la pili ambalo unataka ujiulize ni kitu gani ambacho ukikifanya wewe unakifanya kwa ufanisi pasipo kutumia nguvu kubwa. That's another question. Yaani ni kitu kama ni natural ability, ni uwezo wa asili tu kwamba hata ukiamshwa usingizini ulikuwa umelala ukaamshwa, you can do it with effectiveness na kwa matokeo makubwa. Ni kitu gani? Mimi binafsi hata ukiniamsha usiku siwezi kukosa kitu cha kumfundisha mtu. Hata kama nilikuwa usingizini ukiniamsha kusema huyu mtu hapa mfundishe, fanya kitu fulani, siwezi kukosa kitu cha kumfundisha mtu. Lazima nitapata kitu cha kumfundisha mtu ambacho kitamsaidia mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. That ability is in me. Mungu amenijengea huo uwezo. Ni neema ambayo nimepewa na Mungu na ni kitu nakipenda. Sasa kiko kitu ambacho wewe yani unao uwezo wa kukifanya ambacho hata ukiamshwa usingizini, hata usipofanya kwa muda gani, lakini if the opportunity comes you will be able to do it kwa ufanisi pasipo kutumia nguvu kubwa. Ni kitu gani? Ukikijua hicho, swali la tatu ambalo lazima ujiulize ni kitu cha namna gani ambacho wewe unakifanya na watu wengine wanakutambua wewe kwa hicho na wanabarikiwa nacho. That is the third question you must ask. Ni jambo gani ambalo wewe unalifanya ambalo watu wengine wanakutambua wewe kwa hilo na wanabarikiwa nalo, wana confess kubarikiwa na hilo jambo ukilifanya. La kwanza nimesema linakupa amani. La pili nimesema unalifanya kwa wepesi pasipo kutumia nguvu kubwa. La tatu, hilo jambo linawabariki watu wengine na wana confess kwamba wanabarikiwa nalo. Ukitafakari haya maswali matatu, ukiweza kutambua hicho kitu, basi umejua kipawa ulichopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utapata kujua kipawa ulichopewa na Mungu. Sasa ukishajua kipawa ulichopewa na Mungu, nataka ujue mambo yafuatayo. La kwanza, that is a gift. Kufanikiwa kwako na kutoka kwako kimaisha kunategemea kiwango ambacho wewe utawekeza kwenye kudevelop, kwenye kukiendeleza hicho kitu ambacho Mungu amekupa. Kufanikiwa kwako na kutoka kwako kimaisha kunategemea nguvu unayotumia kuwekeza katika kukiendeleza hicho unachokifanya. Inawezekana kwa asilimia kubwa ya Wakristo wengi hiki kitu tumekiacha, kimedumaa, kimelala kwa sababu tu tumeshikamana na maisha ya kazi, kazi za kuajiriwa ambazo zimekulazimisha kufanya vitu fulani na uwezo huu hautumiki. Sasa kutoka kwako kimaisha kunategemea kiwango ambacho wewe unawekeza. Sio tu kutoka kimaisha, lakini pia hata rewards yako mbinguni, rewards zako mbinguni, taji yako inategemea namna unavyotumia hichi kitu, kwa sababu kinabariki watu wa Mungu. That is number one. Lazima ujue kwamba ni kitu ambacho Mungu amekupa na ukithamini na uwekeze kwenye hicho. Number two, tafuta maarifa kuhusu hicho kipawa. Tafuta maarifa. Hakikisha unajua kila kitu unachotakiwa kujua kuhusiana na hicho kipawa. Hakikisha unajua kila kitu unachohitaji kujua kuhusiana na hicho kitu ambacho unatakiwa kufanya. Hakikisha unajua, there is more knowledge. Kwangu mimi kila siku siachi kujifunza, naendelea kujifunza jinsi ya kutafakari maandiko, ya kutafsiri maandiko, naendelea kujifunza mbinu mbalimbali za kufundisha, naendelea kuomba Mungu anipe hekima ya kujua jinsi ya kuongea na watu aina tofauti, watu wazima, watu wadogo, watu wenye elimu, watu wasio na elimu. Ndio mwalimu anapojifunza. Mimi ndani yangu nina ualimu. Tafuta kujifunza everything there is to know about the gift you have been given by God. Number three, your gift can only grow. Inaweza kukua kama tu unaitumia. It can only grow if you are using it, if you are using it, if you are using it. Kama usipoitumia haiwezi kukua. Kipawa chochote hakiwezi kukua. You sharpen your skills, you build your competence by practice. Uwezo unajengwa kwa mazoezi, kwa kutumia hicho kitu. Sasa usisubiri mpaka upate platform ya kuhubiria watu wengi, usisubiri mpaka upate platform ya kufanya hicho kitu kwa ajili ya watu wengi. Popote unapokuwa, jijengee utamaduni wa kupractice hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Jijengee utamaduni wa kukitumia. Unapoanza kukitumia kidogo kidogo, kadri unapozidi kuwa mwaminifu katika kukitumia kwenye madogo, Mungu atakuinua na kukuweka katika makubwa zaidi. Biblia inasema aliye mwaminifu katika machache huwekwa katika mengi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kutumia hicho kipawa ulicho nacho ili uweze kukijenga na ili uweze kujenga mbinu na ujuzi au skill ya kuweza kukitumia siku kwa siku, hata Mungu akuinue kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hivyo ni vitu vitatu muhimu sana. Ya kwanza nimesema recognize kwamba ni Mungu amekupa na kutoka kwako kunategemea hicho. La pili, tafuta maarifa yote ambayo unahitaji kuyajua kuhusiana na hicho. La tatu, tengeneza utamaduni wa kukitumia siku kwa siku, siku kwa siku, ili kubariki watu wengine. Labda jambo la mwisho ambalo nataka nizungumze, ukishajua kipawa chako na ukishazingatia hayo matatu, la mwisho ambalo nataka nikuambie ni give content to your gift. Huwezi kutumia gift ulionayo without content. Huo uwezo uliopewa ndani yako una kitu maalum ambacho Mungu amekusudia utumie kukisambaza. That is content. Give content to your gift. Kwangu mimi kama mwalimu nafundisha, nafanya vitu vingi sana. Nafundisha mambo yangu ya kitaaluma niliyosomea, lakini the main content ambayo Mungu amenipa kufundisha ni neno la Mungu. That is the number one content. No. Sasa wewe inategemea, inawezekana wewe ndani yako Mungu ameweka uwezo wa kuwa mwinjilisti, you are a gifted evangelist. Sasa you must give content to your gift. Lazima uipe content, na content hiyo sasa inategemea na umeitwa kufanya nini. Tegemea umeitwa kufanya nini, lakini the main content ambayo mimi kama mimi nimepewa ni kufundisha neno la Mungu. Wewe kama mwinjilisti umepewa kubeba habari njema za ufalme wa Mungu, kubeba habari njema za neema ya Mungu inayotenda kazi katika Kristo Yesu, kubeba habari njema za wokovu. That is the content you have to give to your gift. Na kwa sababu hiyo, jitahidi, hakikisha unajua, make sure you know everything there is to know about neema ya Mungu, about wokovu upatikanao kwa njia ya imani katika Kristo Yesu na mambo kama hayo mengi. Hakikisha unajua hiyo habari njema unayotakiwa kuisambaza. Jifunze neno la Mungu, invest in the word of God ili uipe content hiyo gift uliopewa na Mungu na uwe na kitu cha kucommunicate. Maneno ya Mungu katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31 yanasema, mtendapo neno lolote fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Mtendapo neno lolote fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. As you use your gift, unapotumia hiyo gift uliopewa na Mungu, your focus should always be to glorify God. Hicho tu, wala sio kitu kingine. To glorify God. To glorify God means to make God famous. Kumfanya Mungu ajulikane, kumfanya Mungu atamaniwe na watu, kumfanya Mungu awe shauku ya watu, kumfanya Mungu apendwe na watu, watu wamtamani Mungu uliye naye. So siku zote as you use your gift, unapotumia kipawa ulichopewa na Mungu, kusudi lako lazima liwe kumtukuza Mungu. Kabla hujafanya kitu chochote, lazima ujiulize, how does this make God famous? Hiki kitu kinamfanyaje Mungu awe maarufu? Kinampaje Mungu utukufu? Kinamfanyaje Mungu atukuzwe? Kinamfanyaje Mungu ajulikane? Kinawafanyaje watu kumjua Mungu na kumtamani Mungu na kumrudia Mungu? Before you do anything, kabla hujafanya kitu chochote kwa hicho kipawa chako, that should be your question. That should be a question, kwa sababu Mungu anasema utukufu wake hatampa mwanadamu. Kama Mungu alikupa kipawa ukitumia kimpe yeye utukufu, be sure kwamba ukikitumia kujijengea umaarufu wewe mwenyewe binafsi, you are planting seeds of your downfall. Unapanda mbegu ya kukuangusha. Unapanda mbegu ya kuja kukuangusha na wala hutafika mbali. Hutafika mbali kwenye maisha. So lazima utengeneze mazingira ambayo whatever you do with that gift aims to glorify God. That should be your number one focus. Whatever you do with that gift must aim to glorify God. Lazima hiyo inalenga katika kumtukuza Mungu, kumfanya Mungu ajulikane, kumfanya Mungu aheshimiwe, kumfanya Mungu apendwe na watu, kuwafanya watu watamani kumrudia Mungu. With that note, na kuombea Mungu akubariki, na kuombea Mungu akuinue, na kuombea Mungu akupiganie. Naomba Roho Mtakatifu afungue fahamu zako upate kujua kipawa ulichopewa na Mungu, kwa sababu mwaka 2017 ni mwaka wako wa kuchomoza, ni mwaka wako wa kutoboza, ni mwaka wako wa kutoka kimaisha, ni mwaka wako wa kuinuliwa kwenye utumishi. Number 7 is the number of rest, is also a number of the Holy Spirit, the seven spirit or sevenfold spirit of God. Ni mwaka ambao operations za Holy Spirit zitakuwa za kiwango cha tofauti sana.
Watu watakaomtegemea Mungu mwaka kesho watafanya mambo makubwa sana. Sasa jitengenezee mazingira ya kutembea na Mungu mwaka 2017. Azimia kutoka ndani ya moyo wako kutembea na Mungu. Na mwaka 2017 ni mwaka wa kipekee sana. Number 17 is a number of victory, ni namba ya ushindi kwa sababu it is number 1 and 7. 1 is the number of God, 7 is the number of full operation of the Holy Spirit. It's a year of victory. Jitengenezee mazingira ya kutembea na Roho Mtakatifu kwa namna ambayo hujawahi kutembea naye before, kwa kukaa kwenye kipawa ulichopewa na Mungu na kwa kukitumia kipawa ulichopewa na Mungu, na Mungu atafanya mambo ya ajabu kupitia maisha yako mwaka 2007 na 17. Mungu akubariki na endelea kumpenda Yesu. Asante.